Twende Butiama.
Naam, mtazamaji wa ITV, ni siku ya tatu sasa. Safari ya Twende Butiama, kama unavyoona tayari waendesha baskeli wakiwa wameanza mazoezi mepesi kwa ajili ya kutayarisha mwili tayari kwa safari kwa ajili ya kuelekea Dodoma. Sasa katika kituo chetu cha tatu, kama utafahamu, tulianzia Dar es Salaam tukaenda kupumzika Msata, ambapo jana Jumapili, Jumatatu tukaanza safari kutoka Msata mpaka hapa Dumila, ambapo sasa tunaondoka Dumila kuelekea Dodoma, ambako pale Dodoma tutakuwa tuna activities nyingi, kwa tutaingia leo, lakini kesho pia tutapumzika. Tayari waendesha baskeli wetu wakiwa tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea Butiama. Sasa ni leo ni siku ya tatu, lakini kituo chake kitakuwa ni pale Dodoma. Mtazamaji wa ITV, ungana nami mwana michezo wako Amri Masare katika safari Twende Butiama kwa baskeli leo ikiwa ni siku ya tatu. Gabriel Landa, leo ni siku ya tatu ya safari ya kuelekea Butiama. Pengine safari ya leo unaitazamaje?
Safari ya leo ni itakuwa na changamoto kidogo. Kilomita 60 za mwanzo kidogo ni milima. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa, lakini baada ya kufika panda mbili itakuwa ni mtelezo mpaka tutakapoingia Dodoma. Ni umbali wa karibia kilomita 200 ambazo tunategemea ifikapo saa 10 tutakuwa tumeshaingia jijini Dodoma. Kama unavyoona vijana wako tayari kwa ajili ya kukabiliana na changamoto ya leo, na tunaamini inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutamaliza salama kabisa.
Na ni mwenyekiti wa kamati ya Twende Butiama. Hali ya washiriki kwa mujibu wa taarifa ya za kitabibu ikoje mpaka sasa?
Ziko vizuri kabisa, na kama nilivyosema, kama wanavyofahamu humu tuna watoto na tuna watu wazima wenye umri mkubwa. Kwa hiyo hao ndio inakuwa kama kipimo chetu. Kwa hiyo wako vizuri kabisa, na mpaka sasa hivi hatujapata shida yoyote au taarifa yoyote ya mtu kwamba anaumwa au la. Na tumefanya mazoezi kidogo hapa asubuhi, kwa hiyo na wote wameshiriki. Kama kungekuwa kuna shida nafikiri tungeweza kupata hiyo changamoto.
Mtazamaji wa ITV, Twende Butiama, safari inaanza kuelekea Dodoma.
Yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani. Na milima yote ya kwa imani.
Naam, hawa ni Watanzania ambao wamekuwa wanapoona waendesha baskeli wanafurahia. Naye yuko na baskeli yake lakini ameamua naye kujumuika nao. Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Maneno Mohamed Mchuno.
Oh, Dumila anasemaje bwana?
Dumila safi kabisa.
Safi. Unaonaje waendesha baskeli hao?
Nawapongeza sana kwa sababu ni mazoezi mojawapo.
Unajua wanaenda wapi hao?
Sijui wanakokwenda.
Wanakwenda Butiama.
Sawa sawa, kwenda kumwenzi
Baba wa taifa.
Mwalimu Nyerere.
Yes.
Kwa vitendo.
Sadakta.
Hongera sana.
Mtazamaji wa ITV, wadau wa wakazi wa Dumila wakiunga mkono waendesha baskeli wetu ambao wanaelekea Butiama leo ikiwa ni siku ya tatu katika safari ya Twende Butiama, ambapo wameondoka Dumila, kituo kitakuwa ni Dodoma cha mapumziko, na kesho watapanda miti katika maeneo mbalimbali katika ile kampeni ya tuifanye Tanzania kuwa kijani, Dodoma ya kijani.
Moto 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 sewa moto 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 sewa moto moto tunaupanda moto moto moto. Acha tujisosomole, acha tujisosomole.
Safari ya leo inasemaje?
Safari ya leo ni nzuri.
Naam.
Naona siku zinavyoenda tunazidi kuimarika.
Okay.
Tunakuwa na nguvu. Jambo jema.
Nini utofauti wa safari ya leo siku ya tatu na siku zingine ya kwanza na ya pili?
Legezeni viatu.
Nadhani siku ya leo ya tatu kidogo at least kunakuwa na flat kidogo. Kama unavyoona Dodoma ni tambarare sehemu kubwa. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kutembea zaidi.
Okay.
Lakini nyuma huko tulipoanza ilikuwa ni kupanda.
Leo umetembea mpaka spidi ngapi? Umeangalia kwako spidi ngapi mlikuwa mnakwenda?
Naona kama kuna sehemu tumepiga mpaka 70 hivi kwenye kushuka.
Bwana wangu we. Acha masiara bwana.
Kweli kabisa.
Umepiga mpaka 70.
Kabisa.
Siku ya leo unaizungumziaje? Iko vizuri kabisa. Una enjoy safari yani. Naam, mtazamaji, baada ya safari ndefu sasa timu imekwisha wasili mjini Dodoma, na kama unavyotazama ikiwa wanapata pata matunda mawili matatu, kisha maji mwilini, wengine wakifanya mawasiliano ndugu jamaa na marafiki kuarifu ya kwamba wamefika salama salmin.
Mimi ni mama na nimeishi na mwalimu na nimemuona kwa sababu mimi nimesomea sekondari yangu tulikiwa Butiama. Kwa hiyo nimekaa naye, ninaweza kuambia kwamba kwanza nyinyi kama waendesha baiskeli, babu alikuwa anapenda kuendesha baiskeli sana, na kila siku hata alipokuwa mzee, yani si unajua kwa ndani kuna baiskeli. Kwa hiyo hata kama alikuwa hatoki, ilikuwa lazima aifanyie mazoezi. Nakumbuka na sisi tulikuwa tunapenda kuingia kwenye ile baiskeli yake imekaa pale tunaifanyia mazoezi. Yaani hata kama hatoki nayo, lakini alikuwa mwendesha baiskeli mkubwa tu. Na yani na ni mfanya mazoezi tu mkubwa. Na kama mnamwenzi kwa baiskeli, kwa kweli naona na yeye mwenyewe ameitumia sana. Wanasema hata alipoenda kumposa bibi alikwenda nayo, alikwenda na baiskeli. Ameitumia sana. Kikubwa tunashukuru sana sisi kama familia, tunashukuru mno mno. Yaani kitu mnachokifanya ni kwamba, yani sijui nisemeje, tunakuwa so much touch, so much touch. Na jinsi inavyoendelea tunaomba isiachie hapa, na sisi tunawajoin huko wanafamilia na wenyewe huko wanajipanga kwa ajili ya mwakani. Kila mtu naona naye anataka kuanza kutafuta baiskeli ili tuweze kuwa tunakutana na tunajoin na nyinyi, kwa sababu tumekuwa taken by surprise, lakini kidogo kidogo, lakini naona sasa hivi hata kwenye ka group naona wanaongelea jinsi ya mwakani na sisi tuanze kuwa tunakutana hivi. Kama mkitokea Dar, sisi na sisi tunawajoin kutoka Dar. Tukifika nani Dodoma, mkifika tuliopo Dodoma na sisi tuo tuna uwezo wa kuwajoin. Hivyo hivyo tunavyosogea tuweze kuwa tuna join. Asanteni sana, kitu mnachokifanya ni kikubwa sana.
Twende Butiama.